Naam, karibu mpenzi mtazamaji, jina langu ni Frida Mwaka, moja kwa moja kwa taarifa tulizokuandalia. Maafisa wa idara ya ujasusi wanaohusika na masuala ya uhamiaji Ijumaa asubuhi wamefumania raia watano wa Uchina waliokuwa na vifaa vinavyohusiana na masuala ya usalama ya jeshi. Raia hao walinaswa mtaani Lavington wakiwa na ala kama redio za usalama, magwanda ya kijeshi na vitoza machozi.
Maafisa wa idara ya uhamiaji kwenye jengo la Nyayo House Nairobi wakikagua baadhi ya vifaa vilivyopatikana mikononi mwa Wachina.
We got information about the presence of some Chinese who are operating an illegal security firm in Lavington. So our officers from the immigration and the police conducted a raid in their premise very early in the morning in Lavington, Jumbe Villas along Jumbe Road. And during the raid, they were able to arrest 5 Chinese and an assortment of the equipment we have seen behind.
Miongoni mwa vifaa hivyo ni magwanda ya kijeshi, tarakilishi, vitoza machozi, buti za kijeshi na vifaa vya mawasiliano.
We have been able to ascertain, yes, they are here, their visas are valid, but they don't work, they don't have valid work permits. So they are engaging in a business without a valid work permit.
Mwanamke mmoja anayeshukiwa kuwa kiongozi wa kundi hilo na jamaa mmoja wa Kichina aliyekuwa akifanya kazi kwenye mradi wa SGR lakini kibali chake cha kufanya kazi kikafutiliwa ni miongoni mwa walionaswa. Uchunguzi kuhusu washukiwa hao unaendelea kabla ya hatua ya kuwatimua nchini au kuwafikisha mahakamani. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, moto mkubwa uliozuka mapema leo mjini Garissa umesababisha hasara ya dhamani isiyojulikana. Moto huo umeteketeza maduka mawili na makazi mawili ya watu. Waliofika walitazama tu kwa mbali moto huo ambao chanzo chake bado hakijajulikana ulipokuwa ukiendelea kurindima. Nyaya za umeme nazo zilihatarisha hali hata zaidi, kwani nazo zilikuwa na moto wa umeme. Zimamoto waliofika kuokoa hali walilaumiwa kwa uzembe.
Vijana wale wanafanya hii kazi ni kama inawashinda, sababu hata kuinua pipe peke yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hawa kama ni mtaa mzima imepata moto, ni kama yote Garissa inaweza kuchomeka. Kwa hivyo hapa hatuna wafanyikazi kuzima moto, ijapokuwa tuko na gari, lakini wafanyikazi hatuna kabisa.
Wanakosa ujuzi ya kuzima hiyo moto, kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza wamewacha ikatambaa sana, lakini mwisho wamekuja wakang'ang'ana, wamejaribu, lakini wanatakikana waongezewe ujuzi, wako na ujuzi ya chini sana.
Sasa shida ya hapa ni venye hii moto imeenea kwa wingi, kwa sababu wazimamoto hawangeweza kufika kwa haraka, ndio maana hii moto imeenea. Ingeweza kuokolewa haraka, lakini wazimamoto wameweza kuchelewa.
Tumekuwa tukishuhudia mikasa ya moto kila mara, mara soko inachomeka. Kama hao watu tunasema ni kama hawana ujuzi ya kuzima hii moto, sababu kila mara wanakunja ni kama hakuna maji, gari ikikunja wanashindwa kuzima ama nini.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa Melania Trump, mkewe rais wa Marekani Donald Trump, yuko humu nchini kwa ziara mojawapo ya ziara zake barani Afrika. Mapema leo alikutana na chuo cha mayatima huko Gigiri na kutangamana na watoto hao.
You hear about the book that before? Yes? Lion sleeps. Mouse runs over his back. Lion wakes up.
Mkewe rais wa Marekani Melania Trump yuko nchini ya Kenya baada ya kuzuru nchi za Ghana na Malawi. Hata hivyo, ziara hii imekuwa na usiri mwingi kwa kiasi fulani, wala Melania hakutoa hotuba katika vituo alivyotembelea. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anamchambua Melania akiwalinganisha kwa kiasi fulani na baadhi ya wake wa marais wa Marekani.
Melania Trump ni mtu na sifa zake, wala hakutaka kuwa tofauti alipotua katika anga ya Afrika kusema na wenyeji masuala kadha si kadha wa kadha. Kwa jumla, ziara yake haikuangaziwa pakubwa na kila kituo alichotembelea inadhaniwa kuwa waliokutana naye waliachwa na siri kubwa. Mtindo wake ni ule ule wa uhafidhina, hachangamki ovyo ovyo. Mathalan, hapa ni Malawi. Vijana hao wadogo wamejibidiisha kumfurahisha mke wa rais mwenye usemi mkubwa duniani. Mgeni mwenyewe hana hoja, alikuwa kimya kimya. Raia hao wa Malawi ambao wamekuwa duniani kwa hesabu ya siku nyingi walimpa raha, ila hakuungana nao jinsi wanavyofanya viongozi wengine wanapokumbana na ngoma za kitamaduni. Huko Ghana aliingia kwa nyumba ya kifalme, lakini ishara uso zilionyesha kuwa pengine kashangazwa na mitindo hii, ila mvuto hakuwa nao. Wenyeji wake kwenye kasri walimfaa kwa zawadi za Kiafrika ili akirejea Marekani akumbuke bara Afrika. Na japokuwa hakusikika alivyosema ama kunong'ona, waliofaidi na ujio wake walikuwa na hoja komavu kumuhusu.
Yeah, seeing her coming from the aircraft, wow. Like, she's pretty nice. I feel she's pretty nice.
Happy that the First Lady managed to come to Malawi safely.
Delighted to welcome the First Lady of the United States of America, Mrs. Trump. It was very exciting because she's also championing education in Malawi.
Government has helped Malawi in various development issues, both economically, socially, and infrastructure. But for the first time in the history of the country since 1964, this is the first time that the First Lady of the United States of America visited Malawi as a country.
Baada ya Malawi na Ghana, mkewe Donald Trump alitua jiji kuu la Nairobi, Kenya. Akakutana na mama taifa Bi Margaret Kenyatta ambaye pia husema kwa nadra sana. Jambo jingine tofauti na wake wa marais watangulizi wake kama vile Hillary Clinton ambaye ni mke wa rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton, Laura Bush wa George Bush mchanga na Michelle Obama wa Barack Hussein Obama. Melania hajaonekana katika hafla nyingi za umma na Trump. Hata hivyo, Bi Clinton yuko katika tapo tofauti, kwani amewahi kuwa mgombea wa urais wa Marekani mwaka 2016 na akabwagwa na Donald Trump. Inawezekana kuwa ni kwa sababu ya fani yake ya uanamitindo, haitajiki kuwa kwa umma aghalabu. Na hulka za Trump ambazo zimependwa na Wamarekani wa hafidhina, lakini zinachukiwa na wenye misimamo ya kadri. Katika mtandao wake wa Twitter, Trump amejigamba kuwa watu wa Afrika wamempenda Melania ambaye yuko ziarani Afrika. Paul Nabiswa, KTN News.
Naam, tuvuke mipaka kidogo mtazamaji, ambapo Ijumaa hii aliyekuwa rais wa Korea Kusini Lee Myung-bak amehukumiwa kifungo gerezani. Lee ametupwa jela kwa kipindi cha miaka 15 kwa makosa ya ufisadi. Lee anakuwa rais wa hivi karibuni kuhukumiwa na makosa ya uhalifu aliyotekeleza akiwa ofisini. Mahakama iliyoketi mji mkuu wa Korea Kusini imemhukumu Lee Myung kwa makosa ya kupokea hongo na ubaradhifu wa pesa kiasi cha dola milioni 10.2 pesa za Marekani kati ya mwaka 2007 na 2012 alipohudumu kama rais wa taifa hilo, na kuwa kesi yake ina maana kuwa marais wote wanne wa zamani wa Korea Kusini walio hai wamehukumiwa kwa madai ya uhalifu.
지금부터 서울중앙지방법원 제27형사부 재판을 시작하겠습니다. 법정 밖으로 퇴정해 주시기 바랍니다.
돼 있습니다. 소란 행위에 대해서 아까 전에.
Naam, kampeni zimechacha katika kaunti ya Migori kutafuta mrithi wa kiti cha useneta kilichoachwa wazi na mwenda zake marehemu Ben Oluoch Okello. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekita hema katika kaunti hiyo kumpigia debe mgombea wa kiti hicho Wakili Ochilo Ayacko. Raila anawarai wapiga kura kumchagua Ayacko ambaye anamtaja kuwa kiongozi mwenye maono na sifa za uongozi, huku akizungumzia swala la kisiwa cha Migingo ambacho kipo katika kaunti ya Migori. Uchaguzi wa kiti hicho tunaona kuwa, mtazamaji, ni kuwa Jumatatu ijayo tarehe 10 na mwezi huu wa Oktoba.
Abiro loso mano bang'e. Weche machien madongo ka ung'e ni kana mane akwongo minista mar road. Nja jomoko pogo, nja jomoko ng'ado to adok aduoko. Koro ndara biro wuok ka madhi nyaka Masara. Mar poi mowuok piny kucha. Ma jomoko nyocha odhi okawo mogajo gajo gajo. Gikunyo gigo, gikelo jomoko, gikunyo ka agreement or quarrel between Kenya and Uganda. It is an issue that can be resolved much easily. And we want to resolve this in the context of East African unity. Because we want eventually to have a real federation of East Africa, as was coined by the founding fathers of our nations. You will remember that Mwalimu Nyerere had said that was prepared to delay the independence of Tanganyika so that Kenya and Uganda and Zanzibar could get independence together and form the East African Federation. It is an ideal and a dream of the founding fathers of our nation. And it's something that we want to work towards. And therefore, at this moment in time, it is a pity that a small island like Migingo should be the basis of disagreement between Kenya and Uganda. We don't want this to be. This matter will be resolved amicably between Kenya and Uganda. And I've said, give it a matter of some days and weeks. Secondly, in today's papers, the crying headline is Raila says a referendum is a must. I want this to be put in context. We have never said that a referendum is a must. We say that this is a position of the ODM party. But we say, and we don't want prejudice, the work of the Building Bridges Initiative, the task force, which has been tasked to go around the country and collect the views of Kenyans. If Kenyans petition the task force and say that they want some changes which will necessitate a referendum, then there will be a referendum. But we do not want to prejudice the work of the task force. And therefore, the views that were being expressed yesterday were individual views and the views of ODM, not the views of Kenyans as a whole. We want to say that we are going to be guided by what Kenyans are going to say when the task force tours the country and collect the views of the people with regard to governance issues of our country.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya Nairobi bado yanaendelea baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuyafungua rasmi hapo jana. Hii hapa sehemu tu ya semi za wanaohudhuria ambapo watoto hawajaachwa nyuma.
It's a lot to me. It's great. The people are enjoying it.
Since when did you start coming to the show?
Since Tuesday. Since Tuesday, I was coming show. I was seeing the tattoos.
So what is the most exciting thing that has excited you so far since you started coming here on Tuesday?
The most exciting thing was I can see people helping others, and the people are enjoying. There's no stealing in this show. And now the people are so happy to come to this place.
So what have you learned as Tevin, as you're 10 years old? What is the new thing that you've learned here today?
Today, I've learned that the people know how to sell things and trade, do trade.
Na bila shaka taarifa hiyo imenipa kumbukumbu tangu nikiwa mtoto pale ambapo pia sisi tulikuwa tunaenda kwenye maonyesho. Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa Mwea na Makina huko Mbeere Kusini wamejitokeza kupinga kutolewa kwa hati miliki za ardhi 7,100 kutoka kwa naibu rais William Ruto kwenye shughuli iliyoratibiwa kufanya mnamo Jumatatu wiki ijayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Sila Mwaniki, mamia wakazi wa Mwea walifanya maandamano kupitisha ujumbe wao na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingililia kati ili kuzuia kile walichokitaja kuwa msukumo wa siasa wa maeneo katika matembezi ya naibu rais. Huku mbunge Geoffrey King'ang'i alihakikisha kuwa naibu rais ataizuru eneo hilo Jumatatu kwa ajili ya shughuli hiyo itakayolenga mashamba matatu ya vipande vya ardhi zaidi ya 8. Vipande hivyo vya ardhi vimekuwa na mzozo kwa miaka 40 sasa tangu kugawanywa kwa mwaka 1978.
Tunasema hivi, kama hawa wazee walipewa hii mashamba 1978 mpaka 1979 na wamekaa hapa, na kuna wale walipewa na pengine wakashindwa, na wengine wakatoka mahali walitoka na wakuja wakaingia wakiwa na shida ya shamba. Hao wako kwa mashamba ndio walikuwa na wanataka shamba na ni haki yao kupewa hiyo shamba.
Tunauliza kama serikali Uhuru wetu Kenyatta asimamishe hiyo title deed kuja kupatianwa huko Keretile, juu hatujui wale ambao watapatiwa mashamba ni nani, hatujui ni wanatoka upande gani. Kwa hivyo tunauliza serikali kama inaweza isimamishe hiyo mambo ya title deed na tuchakuliwe tume ikuje iangalie hii mashamba kutoka Wachoro huko chini mpaka upande ya Makima.
Asimamishe kabisa, asijaribu kutoa hizi title za pande hii ya Mwea. Kwa nini tunamuuliza asitoe? Ndio ukikaa Mwea utakuta shamba moja iko na double allocation. Utakuta moja iko na watu watatu, ingine iko na wanne. Shamba ingine mtu amekaa over 40 years. Na ile kitu tungeuliza kabla hizi titles zitolewe. Na hapa nataka ieleweke. Hatusimami hapa kupinga title.
Kweli.
Mkewe gavana wa Samburu Lily Lenolkulal ametoa wito kwa viongozi wenzake wa kike kutoka maeneo ya wafugaji wa kuhamahama wajaribu kadri ya uwezo wao kuwahimiza wanawake wajifungulie hospitalini badala kwenye manyata. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Samburu, Lily alisema kuwa inasikitisha mno kuona kuwa baadhi ya viongozi kwenye maeneo mengi wanaendelea kuwatazama wanawake na watoto wao wakipata tabu, hata wengine kupoteza uhai wao wakati wa kujifungua katika karne hii yetu ya 21. Zaidi ya hayo, Lily aliwapongeza madaktari wa hospitali hiyo kwa kuwafikia idadi ya kutia moyo wanawake 146 waliojifungua katika kipindi cha mwezi mmoja. Alikuwa akizindua kitengo maalum cha kisasa kwa wanawake kujifungulia.
Hospitali na wapate chanjo. Kila mahali ninaenda ninaambia wamama wajifungue kwa hospitali na wang'ang'ane kabisa, waambie wengine. Hata saa hii nimeambia wamama wenye hata ilibidi niongee lugha, niwaambie tafadhali, mkifika huko mwambie wamama mkijifungua kwa hospitali kuna kitu kidogo utapewa na mtoto wako atapata afya mzuri.
The most important thing is that that is evidence that within the catchment population, so many mothers are coming to deliver within the health facility. It's a demonstration of the effort and the commitment of our staff, the commitment of the county government.
Na mtazamaji, kufikia hapo niruhusu tu niweze kuchukua pumziko fupi, ila usiende mbali, lakini zidi kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii, katika mtandao wa Twitter ikiwa ni @KTN News, hashtag ndio ya KTN.